Na kuona kikaragosi umekuja.
Nimekuja hapa kwa kazi moja tu, kuja kukusambaratisha.
Hapana, usiniangamize! Hapana!
Nimekuja kuwaokoa wanadamu wasiokuwa na hatia.
Wewe ni nani?
Mimi ni mtoto mwema.
Faranga, nani alikupa uwezo wa kupigana na
Aliyekamatwa na Kiberenge akatoka salama. Kwa kuwa wewe umekamatika, wewe ndio bye bye, hautaendelea kuishi, hautaendelea kupumua kijana wangu. Leo kifaranga umekamatika na hakuna mtu aliyekamatwa na Kiberenge akatoka salama. Kwa kuwa wewe umekamatika, wewe ndio bye bye, hautaendelea kuishi, hautaendelea kupumua. Kijana wangu atakuwa na wasaa mzuri sana kijana wangu wa kuifanya kazi yake na kuimaliza kwa weledi, na hapa atakuwa na kikwazo chochote, kwa sababu wewe ndio kikwazo na kisiki katika njia yake. Umekamatika, Kiberenge atakufyonza damu taratibu. Ndio bye bye, hautaendelea kuishi, hautaendelea kupumua.
Wewe nitakunyonya damu taratibu taratibu, tulia. Hauwezi kutoka katika hiyo keji nimekufungia, hautaweza kutoka. Wewe ndoto yako ye itakuwa ni bye bye ya maisha yako duniani. Wewe utapotea taratibu kama mimi ninavyokufunza damu taratibu. Mimi ndio kiberenge, mzee wa kuwakamata kamata. Nimewekwa hapa kwa kazi maalum na kijana mwaminifu na mweledi. Sijawahi kushuhudia radi zinapiga namna hii. Kitu gani hichi?
Ni kitu gani hizo radi? Si hatujawahi kuziona. Hizi radi zinatoka wapi? Sijawahi kushuhudia radi zinapiga namna hii. Nini hichi?
Itakuwa huyu kifaranga amekuja kumchukua hapa. Sasa naona Kiberenge ana kazi gani sasa? Itakuwa amezidiwa nguvu na kifaranga akamwachia mpaka kaja kuharibu mpango wangu. Sasa naona kama naenda kufeli na hii mission inaenda kufeli kabisa. Da! Yaani mimi naona kama naenda kuteketea. Na awamu hii ni feli tena kwa upuuzi wa mjinga mmoja. Huyu kifaranga huyu anataka kunipanda kichwani kabisa.
Huyu mzee hana pesa huyu. Huyu kapulu tu huyu, hana pesa yoyote. Angekuwa na pesa angetembelea makalio. Angekuwa na tekenya tu gia. Lakini unaweza ukamdharau mtu, kumbe kwenye begi kule kuna pesa.
Mzee, najua ni wewe. Naomba nisamehe, nilipitiwa tu. Naomba nisamehe sana mzee wangu. Nimekosea, nimepitiwa tu. Begi lako hili hapa mzee wangu.
Nani? Mbona sikujui? Maana nasikia harufu ya kikwapa tu hapa. Wewe ni nani umenibeba? Eh? Wewe ni nani umenichukua? Mbona kama sio bosi wangu? Na kuuliza. Wewe ndo umeshakwisha. Lishe kwa bosi wangu ama
Mimi nikikuachia bado unaendelea kunishikilia. Mimi nikikuachia wewe unaendelea kunishikilia.
umeingia choo cha kike, hautaweza kutoka.
Ni upuzi gani unaniletea huu? Huu ni ujinga bwana.